Bila kusema hivyo, inatupa msingi wa kuomba kila siku. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoenda kwenye maombi, maombi ukiachana na majibu ya maombi, maombi ni maelezeo ya kusema mimi siwezi kuishi peke yangu. Sawa? Maombi ni maelezeo ya kuonyesha utegemezi. Ukiachana tu na kujibiwa kwamba nimejibiwa, nilienda kwenye maombi nimepata hitaji langu. Lakini kimsingi mtu asipoomba, maana yake katika roho yake anasema ninaweza nikaishi peke yangu, sihitaji msaada wowote kutoka kwako Mungu. Sawa?
Amen.
Pindi mtu anapoenda kwenye maombi, yani hajasema ya kwamba Mungu nakutegemea wewe, ila kile kitendo tu cha kwenda, maana yake amesema nakutegemea wewe. Usiponisaidia hakuna atakayenisaidia, usiponiwezesha hakuna atakayeniwezesha. Kwa maombi ni kuonyesha ya kwamba naishi kwa ajili yako. Kwa hiyo ni utegemezi, kuonyesha hali ya utegemezi, vile ambavyo watu wanaanza kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tayari tumeshajifunza tukasema, maana pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Kwa Mungu ameshatufundisha hivyo, akasema pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Kwa ni kwa namna gani tunaweza kuelezea kwamba tunatambua kwamba pasipo wewe hatuwezi lolote? Ni kwa njia ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana sasa Yesu anatufundisha, anasema imewapasa kuomba siku zote. Maana yake imewapasa kuonyesha kwamba kila iitwapo leo mnahitaji msaada wa kimungu. Kila iitwapo leo. Tukiamka asubuhi, tukienda mchana, tukienda jioni, tunapoenda kulala, tunapoamka nyakati za usiku, tuonyeshe kwa Mungu kwamba naishi kwa ajili yako. Pasipo wewe mimi siwezi kuishi tena. Sasa hayo mazingira yanakuja kutuambia kitu ya kwamba wakati wanafunzi wa Yesu wanatembea na Yesu, wakafika mahali fulani wakaanza kuna vitu ambavyo waliviona kwa Yesu. Wana vitu ambavyo wao walijaribisha kufanya vikashindikana, lakini wakiona wakiwa wanaenda na Yesu njiani, vile vitu vinafanyika. Kwa hiyo wakafika sehemu wakawa wanamuona Yesu anaomba, wakamuuliza, wakaomba. Yaani Yesu alipomaliza maombi, Luka 11 unasema ikawa alipokuwa mahali